Hoja za serikali, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, kwamba baraza hili lijadili makusudio na shabaha zilizomo katika makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa mwaka 2021/2022. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wajumbe, bado na listi kubwa ya wachangiaji na leo hii tunakusudia tuhitimishe bajeti hii ya wizara hii ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Nashawishika sana
Asalamu alaikum mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar popote pale ulipo. Karibu katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi ambapo Mheshimiwa Spika Zuberi Ali Maulid anakiongoza kikao katika kikao hiki cha 24 leo tarehe 4 wakati huu wa jioni. Na utaratibu ni kwamba majadiliano yanaendelea katika hotuba ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Mimi ni Amina Mkombe tukishirikiana sambamba na Mwanaheri Maulid, na tuendelee kuangalia Baraza la Wawakilishi ili kupitisha makusudio na shabaha zilizomo katika wizara hii.
ya kutaka kusikia sauti zenu waheshimiwa, nitakupeni dakika tano tano, lakini mtu ajitahidi kama hakuzimaliza atakuwa amenisaidia na nitapenda sana akifanya hivyo. Kwa hiyo naomba sasa niwaite wafuatao ili waanze kuchangia. Nitaanza na Mheshimiwa Said Saleh Salim, atafuatiwa na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, atafuatiwa na Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Mheshimiwa Said Saleh, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na najisikia fahari kunifanya niwe mchangiaji wa mwanzo kwa ngwe hii. Lakini nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetupa tena kibali chake tukaweza kurudi katika ngwe hii kuchangia hotuba hii ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na hii ni kwa niaba ya jimbo langu la Tumbe, kwa kukaa akafikiria akaanzisha wizara hii ya uchumi wa buluu, wizara ambayo itaisaidia sana jimbo la Tumbe pamoja na uchumi wetu wa nchi hii ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, kwa uchache huu wa muda, mimi nataka kama kawaida yangu ni mshauri tu Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa jimbo la Tumbe ni jimbo lenye mambo mengi yanayohusiana na uchumi wa buluu, basi ni mshauri mambo machache sana. Kwanza, elimu. Elimu kwa wananchi wote, lakini hususani jimbo la Tumbe kwa sababu kuna mambo mengi sana pale jimbo la Tumbe. Jimbo la Tumbe kwa Pemba ndiyo jimbo linalotoa samaki wengi sana wa aina zote kuliko jimbo jingine lolote kule Pemba. Samaki wa jimbo la Tumbe wanatumika Pemba nzima kama si Zanzibar. Mheshimiwa Spika, ili jimbo hili linufaike basi elimu ni lazima. Na katika hili tuna tatizo la kutoa elimu kwa maafisa tu, maafisa wadhamini, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, siku moja moja waheshimiwa wawakilishi, lakini wale walengwa hasa elimu haiwafikii. Hebu kwa maksudi Mheshimiwa Waziri mara hii atoke aanze na jumuiya zilizomo katika majimbo, wananchi binafsi, masheha watumie elimu hii, ndio itakayotusaidia kufikia pale tulipokusudia. Jimbo la Tumbe hili kwa kushirikiana na jimbo la Wingwi, kuna maeneo Mheshimiwa Waziri, kwanza yanatoa kamba wengi sana. Wataalamu wetu wamethibitisha kwamba kuna kamba wengi ikifika msimu, lakini hawaleti maslahi kwa sababu wananchi hawana elimu, wanawavua kinyume na utaratibu maeneo ya sizini na kimsingi hawanufaishi. Sasa tukija kule wananchi tukawapa elimu ya kutosha, basi tutafanya vizuri kwenye jambo hili. Na nikuambie, nikuthibitishie kwamba sisi kama viongozi, mimi mwakilishi na kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Tumbe, sisi tutakupa ushirikiano wa kutosha ikiwa unaona kuna haja ya kufanya hivyo.
Lakini Mheshimiwa Waziri, jambo jingine linalowasikitisha wananchi wa jimbo la Tumbe, na inawezekana ni hili hili la kutokufahamu sheria. Wananchi wa jimbo la Tumbe wanasikitika sana. Wanakamatwa ovyo ovyo wakiwa katika mavuvi ambayo wao ndio yanawafanya waishi. Jambo hili wajumbe wote waliochangia wameligusia. Inaonekana ni jambo mtambuka, kila mtu linamhuzunisha. Wale wananchi hawakatai kufuata sheria, lakini kwanza waelimishwe, lakini ile mitego walionao wao wamenunua ndio mitaji yao, wanafanyaje ili waishi? Hebu kwanza tushukeni tuwaelimishe, halafu tuwawezeshe, kama kuna kuwaadhibu ndio tuwaadhibu. Jambo hili la wasononesha sana wananchi wa jimbo la Tumbe na majimbo mengine.
Una dakika moja Mheshimiwa, dakika moja.
Zishafika tano. Haya, Mheshimiwa Waziri, mi kwenye uchumi wa buluu sijatosheka, nitakutafuta tukae tupange jinsi gani tunasaidiana, lakini kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tumbe basi naunga mkono hoja hii kwa 100%. Asante sana.
Asante sana. Naomba kumwita Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, atafuatiwa na Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii. Wananchi wangu wameanza kulalamika, wanasema huwa ninapewa dakika tano tano tu siku hizi, kwa hiyo sipati nafasi ya kuwasemea. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake, lakini nilikuwa nataka aje anisaidie maelezo kwa sababu kutokana na maendeleo makubwa ambayo tunategemea tutayapata, basi huenda wananchi wa jimbo la Shauri Moyo kwa njia moja au njia nyingine wakaathirika na mradi huu wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri, hasa katika eneo la kuanzia Kinazini pale Saateni, Dadanjoo mpaka maeneo ya Maruhubi. Sasa labda atupe mipango ikoje ili na wananchi wangu waweze kujiandaa na maisha mapya. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri akija vile vile aje atusaidie ufafanuzi kwa wananchi ambao walioathirika katika kuharibiwa vipando vyao au baadhi ya nyumba zao wakati wa zoezi la mtetemeko au zoezi la mtetemo katika suala zima la utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, mimi kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, tulikuwa tulijaribu sana kulifuatilia hili swala na ilifika pahala wananchi tayari kulipwa fidia, lakini kwa bahati mbaya kipindi kile ilikuwa mtathmini mkuu wa serikali, ilikuwa bado ile taasisi, ile bodi ilikuwa haijaundwa, lakini baadaye bodi imeshaundwa tayari watu kulipwa, ikaja ikaonekana kwamba kuna udanganyifu wa katika ile orodha ya wananchi waliopelekwa kwa ajili ya kufanyiwa tathmini ya kuweza kulipwa. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri hili kwa sababu wananchi wanatuuliza sana, tuje tupate ufafanuzi, je, hatua ikoje? Na mimi ushauri wangu, mimi nadhani wale masheha waambiwe walete yale orodha ya majina, na kama atakuwa kuna sheha alofanya udanganyifu kwa ajili ya kuingiza mtu ambaye hakuathirika, basi sheha achukuliwe hatua, lakini isiwe sababu ya kwamba kuna majina yameongezwa wananchi wakakosa au wakacheleweshwa kupata haki zao. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kuwa naona unaangalia sana, nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri aangalie mpango kazi zaidi ya kuwasomesha vijana wetu hasa katika sekta ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, wenzangu walizungumza asubuhi kwamba sekta ya mafuta si uzuri kuja kuona wataalamu wanakuja wanashika zile nafasi kutoka zaidi kutoka nje, wakati tulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuandaa vijana wetu. Lakini la mwisho kabisa kabisa, Mheshimiwa, nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri ajaribu hebu kufuatilia. Mimi kuna kipindi nilikwenda China katika mji wa Wuhan pale, katika kile chuo kikuu cha Wuhan, nilikuta pale wanafunzi kutoka Tanzania bara, na baada ya kuzungumza nao wakaniambia wao wamepata scholarship kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala mazima ya mafuta na gesi asilia. Sasa kwa upande wetu Zanzibar, hebu Mheshimiwa Waziri Naomba ajaribu kuja kunipa ufafanuzi. Je, katika ile scholarship inayotoka kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mafunzo ya mafuta na gesi asilia, je, sisi Zanzibar tunapata portion gani? Na mpaka sasa hivi kama tunapata tumeshaitumia kiasi gani? Na kama hatujapata, serikali inatuahidi nini ili kuweza kuzifuatilia zile nafasi kwa upande wa vijana wetu wa Zanzibar? Baada ya hayo machache, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hotuba hii kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Hamza, asante pia kwa kuokoa wakati mwingi tu. Naomba nimuite Mheshimiwa mgeni Hassan, Mheshimiwa Naibu Spika, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanajuma Kassim Makame na Mheshimiwa Anna Athanas Paul ajiandae.
Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii na mimi ya kuweza kuchangia katika wizara hii ambayo inashughulikia na uchumi wa buluu. Mheshimiwa Spika, muda ni mchache sana, lakini nitazungumza machache tu ili niweze kufahamika. Mheshimiwa Spika, uchumi wa buluu ni bahari ya fursa. Naweza kusema na maana yake kwamba uchumi wa buluu utatoa fursa nyingi sana kwa jinsia zote na rika zote. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba jinsia ya wanawake ni moja katika jinsia ambayo inashughulika sana na masuala mazima ya uchumi wa buluu. Na hivyo basi tuliangalie kwa makini sana hasa katika lile suala zima la kutoa elimu kwa kundi hili kubwa la wanawake ambao wanajishughulisha sana na masuala ya uchumi wa buluu. Wanawake wengi, Mheshimiwa, ambao wanaishi kando kando ya bahari, wengi ambao wanaishi kando kando ya bahari wanafanya shughuli sana zinazohusiana na uchumi wa buluu. Na ukiangalia hivyo utaona kwamba lakini kipato ambacho wanakipata wanawake wale ni kidogo sana ukilinganisha na shughuli ambazo wanazifanya akina baba. Kwa maana hiyo naweza kusema kwamba naiomba sana serikali na mashirika mbalimbali ambayo yatajitokeza katika kuwekeza kwenye masuala ya uchumi wa buluu, tuhakikishe kwamba mashirika yale yanamwezesha mwanamke kielimu, lakini yanamwezesha mwanamke katika mambo mbalimbali yanayohusiana na kazi ambazo wanazozifanya, lakini kuweza kuwapa elimu ya kutengeneza ubora wa bidhaa zao ambazo wanazizalisha. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba uchumi unategemea sana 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 na masuala mazima ya nguvu kazi. Na mara nyingi sana tunasema kwamba uchumi unapokuwa matabaka yanaondoka. Uchumi unapokuwa matabaka yanaondoka, na lakini vile vile swala zima la kupunguza njaa, yani poverty, linaondoka, ndoa zinaimarika, elimu vile vile inaimarika katika jamii, lakini na afya, hasa afya vile vile zinaimarika, pamoja na familia vile vile zinaimarika. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa, nikizungumza kwamba serikali lazima ipange mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa inclusive, wanawezeshwa vile vile kuhakikisha kwamba na wao wanafaidika katika uchumi huu wa buluu. Mheshimiwa, vile vile tunafahamu kwamba wanawake wanafanya shughuli nyingi ikiwemo mwani, lakini tunaona kuna changamoto nyingi sana zinazohusiana na kuzalisha mwani, lakini mwisho wa siku wanazalisha, lakini bei inakuwa ni ndogo sana, ambayo haitoi faida kubwa ya wanawake, haiwapi faida kubwa ya kuondosha haya matatizo ya njaa na mambo mengine. Kwa hiyo tungeomba sana wanawake wale wapatiwe vifaa, wapatiwe elimu ya kuweza kuboresha lile zao lao, lakini vile vile na vile vile wapewe mitaji na vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia katika na. Lakini katika bahari kuna vitu vingi ambavyo wanawake wanatengeneza kwa ajili ya kuuza kwa watalii. Ningeomba sana vile vile wanawake hawa wanauza kwa asilimia almost vitu ambavyo vinatoka bahari, hasa kwa Zanzibar, ambavyo vinauzika kama souvenirs kwa watalii vinatokana na bahari. Kwa hiyo ningeomba sana hili suala pia liangalie, kwa sababu wanawake ndio wengi wanaozalisha masuala hayo ya kutumia vile vitu ambavyo vinatoka baharini. Lakini jingine kwenye suala la gesi na mafuta, Mheshimiwa, na hakika asante sana.
Dakika moja Mheshimiwa.
Na hakika kwenye suala la mafuta na gesi, amesema mwenzangu aliotangulia, suala zima la kutayarisha watoto wa kike hasa katika kuangalia na mitaala pamoja na ubora wa elimu ambao utatolewa kwa watoto wa Ili na wao waweze kupata elimu na waweze kufanya kazi katika maeneo ya gesi na pamoja na oil. Lakini jingine Mheshimiwa, ambalo nafikiri ni la mwisho nitalizungumza ni lile suala la kuweza ni suala ambalo nimesema la elimu la fursa, lakini kuweza kuidentify fursa zile katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa, inapokuja uchumi wa bluu tuangalie sana wale ambao locally wamekuwa wana practice kwa muda mrefu kwenye masuala ya kutumia bahari. Tusije tukachukua watu ambao wanatoka nje ya maeneo yale. Mheshimiwa wamesema, waheshimiwa, Mheshimiwa Suleiman amelizungumza sana hilo, lakini waheshimiwa wengi wamesema kwamba katika maeneo yao kuna kwa wengi ambao sasa mara nyingi sana shughuli nyingine zinarithiwa na hivyo inahitajika elimu ya kutosha katika.
Malizia Mheshimiwa.
Kwa hiyo nimuombe sana waziri wakati atakapoanza kufanya shughuli zake na kutoa semina na warsha na makongamano, wanawake wapewe kipaumbele ili waweze na wao kupata fursa za uchumi wa buluu. Asante sana Mheshimiwa, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa. Naomba nimwite sasa Mheshimiwa Mwanajuma Kassim Makame, atafuatiwa na Mheshimiwa Anna Atanas Paul na Mheshimiwa Habibu Ali Mohamed ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na kuweza kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na afya njema na tukaweza kuwa mpaka sasa hivi tuna pumzi zake tukakamilisha malengo yetu ambayo tumejipangia. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu kwa hotuba yake nzuri ambayo katuwasilishia hapa na ina kina, inafahamika vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia ukurasa wa 87 una kiambatanisho namba 9E kinachozungumzia lengo la serikali kuhusu ujenzi wa kiwanda cha kusarifu dagaa katika maeneo ya Mkokotoni fungu refu. Lakini pia nashukuru serikali kwa kukamilisha ilani yake ya Chama cha Mapinduzi au ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuliona lile eneo letu la Mkokotoni. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kidogo kuhusu eneo la Mkokotoni. Eneo la Mkokotoni ni eneo zuri la aina yake lenye kiwango kizuri, lakini pia tofauti, hasa wanawake. Wanawake kutoka pande za aina zote. Wanawake hao ambao wamejitafutia ajira binafsi zinazowasaidia wao wenyewe katika kupata fursa ya kusomesha watoto wao skuli, lakini pia zinasaidia kuhusu chakula, lakini pia na huduma zote zikiwemo za afya. Mheshimiwa Spika, hakuna zuri lisilo na kasoro. Mheshimiwa Spika, eneo la Mkokotoni fungu refu ni eneo ambalo lina matendo mengi yanayofanyika ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa mfano, eneo la Mkokotoni lina matendo mengi yanayofanyika pale. Sana zilikuwa zinaripotiwa mimba za umri mdogo, lakini pia ndoa za umri mdogo, lakini kuna wezi, lakini pia kuna watu ambao wanajishirikisha na madawa ya kulevya. Hivyo sasa basi, naomba Mheshimiwa Waziri anijibu masuala yangu yafuatayo. Kwanza, jamii inaelewa hii maana ya uchumi wa bluu? Hilo moja. Lakini pia wizara imejipanga vipi kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na wilaya ili kuondoa hizi changamoto ambazo zipo katika eneo la Mkokotoni? Yaani kitakapokuja kiwanda, ikiwa matokeo haya bado yapo, hayajapungua, basi udhalilishaji unaweza ukaongezeka. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri Atueleze mikakati gani atatumia kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa na wilaya. Lakini pia chengine nataka niulize kwa Mheshimiwa Waziri, kwa asilimia ngapi atawashirikisha wanawake ambao hivi sasa wapo mkokotoni wanajishughulisha na kazi hizo za uvuvi wa madagaa, uanikaji wa madagaa, kubeba madagaa, ili na wao waweze kufaidika na fursa hii ya hicho kiwanda hapo baadaye.
Dakika moja Mheshimiwa. Dakika moja imebaki.
Mheshimiwa Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri anijibu majibu yangu kwa kina na ufanisi kabisa ili jamii nayo ipate uelewa. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache nashukuru na kwa niaba ya wanawake wenzangu wa mkoa wa Kaskazini naunga mkono bajeti hii kwa 1%. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwanajuma. Naomba sasa nimwite Mheshimiwa Anna Atanas Paul, atafuatiwa na Mheshimiwa Habibu Ali Mohamed na Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamadi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri aliyowakilisha. Lakini niende moja kwa moja kwenye programu ndogo ya ufugaji wa mazao ya baharini. Mheshimiwa Spika, hapa nitazungumzia mazao ya kaa, jongoo na kamba na wengine. Katika hapo ufugaji wa kamba, kaa na jongoo, watu wengi waliamka na wakafanya kazi hii ya ufugaji wa mazao haya, lakini changamoto kubwa ikatokea, ulinzi ukawa mdogo sana, hali ya ulinzi haipo. Unafuga, mimi na declare interest, mimi ni mfugaji wa majongoo, lakini jongoo kisha kulifuga likisha kuanza kuwa kubwa tu, watu wanaingia kwenye shamba wanavuna, unaamka asubuhi hakuna jongoo hata moja. Kwa hivyo ulinzi wa majongoo na hizi nini mazao mengine ni mdogo sana. Ni vitu ambavyo vina bei sana, mazao haya yana bei kubwa sana. Jongoo moja linaweza kufika kilo 100,000, kilo moja ya jongoo. Lakini ulinzi unakuwa mgumu sana, huwezi kulinda kwa sababu ndo baharini kule. Sasa tulipata mafunzo mara moja ya wa Madagascar hawa, wakaonesha jinsi gani wanalinda, walitufundisha jinsi ya kutengeza zile cage, lakini wakaonesha jinsi gani ulinzi unavyofanyika. Na serikali ndo ilitoa hayo mafunzo kupitia hawa wa Madagascar, lakini hawajatuwezesha bado wafugaji wa mazao haya jinsi ya kufanya ule ulinzi kwa ushirikiano. Hizi keji zingekuwa zipo zimewekwa kwa ushirikiano, kama zipo kama pale basi ziwepo keji zote ya Ana, ya Mheshimiwa Hassan, ya Mheshimiwa, ziko pale zimekaa na ulinzi wake unakuwa rahisi. Sasa mimi nikifuga huku na mwingine anafuga kule na mwingine, ulinzi unakuwa mgumu. Iandaliwe program moja ambayo itahusisha wafugaji wengi, halafu ulinzi tutakuwa tunafanya kwa kushirikiana na serikali itatuelekeza jinsi gani ili tupate kufaidika sasa na mazao haya. Lakini jengine nilikuwa nataka kuzungumzia hatchery yetu pale. Hatchery imekuwa haina mazao kwa sasa, na kwa sababu pale panatakiwa utaalamu wa hali ya juu. Mheshimiwa Waziri, watu wako wapo lakini hawana mafunzo ya kutosha ili kuweza kuendeleza hatchery ile. Hatchery imeinvestiwa pesa nyingi mno, ukienda pale vifaa vyote vya pesa nyingi, lakini bado utaalamu mahala pale hautoshi. Na ndio maana tumejikita sasa kuzalisha kambare na hawa sato, kwa sababu ni rahisi wao jinsi ya kuwa manage na nini. Sasa tulikuwa tunataka tuone mwatiko, tuliambiwa pale pana yale mabwawa makubwa ambayo yana kina kirefu, tukajua patatoka mwatiko, sasa tutakula samaki kwa wingi, na wafugaji tukafurahia kwamba tutakuwa tunafuga sasa samaki wa maji ya chumvi. Lakini mpaka sasa hivi sijui pana mwatiko mmoja pale na mwenyewe hajaanza kutaga. Alimradi utaalamu unatakiwa utaalamu wa kutosha, wapelekwe watu mafunzo wakajue huko nje huko, kwa sababu Afrika nzima mafunzo hayapo, lakini tuwapeleke watu wetu, tusiwaweke pale. Lile hatchery pesa nyingi zimetumika pale, pana majongoo yakifika stage fulani yanakufa, kaa wanawekwa wakisha kupata huo ujauzito wakianza kutaka kutaga. Jana limeenda nikaambiwa kaaboti, kaa kaaboti. Kwa hivyo mambo yakawa hayapo tena. Alimradi pana changamoto nyingi, na nadhani utaalamu na wanasema makelele na ile infrastructure ilivyojengwa ile hatchery pia ina matatizo kwa hawa viumbe wetu, hawapendi zogo, wanataka ile cool.
Na mambo mengine yawekwe sawa pale, Mheshimiwa Waziri, ili sasa tuweze kuona manufaa wa zile pesa zilizowekezwa mahala pale. Lakini uzungumzie mwani, Mheshimiwa Spika. Mwani wanawake wengi wamejikita kulima huu mwani, lakini kuna changamoto nyingi, na hiyo ni miaka mingi sana.
Dakika moja Mheshimiwa. Dakika moja.
Miaka mingi sana. Sasa tuwawezeshe wanawake, hebu waweze kulima kitaalamu zaidi, kwani huko duniani unalimwa vipi mwani? Na sisi tubadilike sasa, tuende kwa hizi njia za kisasa. Wanawake wanapoteza waume, maana kule Nungwi watu wanaume waliowakataa wake zao wanaenda kwa Tanga, wanawake pia, kwa sababu wanachoka sana. Mwani una kazi na wenyewe, uende na kihori huko sijui, wakirudi wamechoka taabani, hawawezi chochote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia Mheshimiwa Spika, sato na kambare. Bado tunahitaji sato na kambare, tunawahitaji kwa kiasi kikubwa. Anaweza kuwa wengine hawali, lakini kwa dunia sasa, nchi yetu ni nchi inaingia wageni wengi, bado wanakula watu kambare, wanakula sato tena kwa wingi, wana supu nzuri sana. Mimi ukiniambia hawaliwi, tunasajihisha ajira 300,000. Ajira 300,000 zitatoka wapi? Katika ufugaji wa samaki wa maji baridi. Mheshimiwa Hassan Hali, kuna wengine wanakula tena, tunakula vizuri sana, na kwa sababu issue ni protini, sato ana protini, kambare ana protini, kwa nini tusiwafuge?
Asante.
Sijaona sababu.
Asante Mheshimiwa. Asante.
Mheshimiwa Spika, asante, dakika kidogo, lakini nashukuru. Ningezungumzia za Fiko na meli hii ya mwanzo ilikuwa sio nzuri, sasa hii ya pili basi watu hakikishie itakuwa nzuri, maana imepoteza hata.
Asante. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana, nashukuru. Naomba nimwite Mheshimiwa Habibu Ali Mohamed, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad na Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia hotuba ya Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri wa hotuba hii. Niwashukuru na watendaji wengine wote wanaofanya kazi nao. Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru serikali kwa kuja na mpango wa uanzishaji wa uchumi wa bluu, uchumi mpya. Sekta hii ndio itakaleta mabadiliko makubwa katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, kwa vile muda si rafiki, kuna mambo makuu lazima tuangalie kwenye uchumi wa bluu. Maritime transportation, tutafute zile meli za cargo tuwekeze, ambazo zitachukua mizigo yetu kupeleka nchi mbalimbali, mfano Madagascar, Komoro, Msumbiji, Mtwara na Mombasa. Na vile vile tutafute meli za kusafirisha abiria za kisasa kabisa ambazo zitafika mbali. Tulikuwa na meli ya Mapinduzi hapa ilifika mpaka Mtwara. Tuangalie kwenye blue energy. Kwa vile tuna fukwe nzuri zenye upepo mzuri, tuwekeze kwenye windmill. Tuwekeze kwenye umeme unaotoka kwa njia ya upepo, kwa sababu tuna matatizo ya umeme. Tumeambiwa hapa juzi katika kitabu cha bajeti ya Wizara ya Nishati na Madini kwamba ile capacity inayochukua ile marine cable yetu ni megawatt 80 ambayo ina uwezo wa kuchukua megawatt 100, na tutaka kuwekeza kwenye viwanda. Kwa hivyo tuliangalia suala la windmill ni muhimu, hasa zile coastal area ambazo tuna upepo mwingi kwenye bahari. Tuangalie kwenye, Mheshimiwa Spika, seafood. Ukienda nchi za wenzetu kama China, Urusi na nchi nyingine, unakuwa na restaurant, unakwenda kula chakula cha seafood. Kwa hivyo na hili ni jambo la muhimu kuangalia. Tunaambiwa kuna chaza, kuna kombe, kuna pweza, kuna makome. Kwa hivyo tujiwekeze huko kwenye restaurant kama hizo, mtu anakwenda pale jioni anapata seafood. Mheshimiwa Spika, katika bahari vile vile hakuna gesi tu peke yake na mafuta. Angalie seabed mining. Unaweza kukuta kwenye bahari kuna lulu, kuna dhahabu, kuna almasi. Vitu kama hivyo lazima tufanye utafiti na research tuweze kuona kama vitu hivyo kwenye bahari vinapatikana vile vile. Mheshimiwa Spika, kuna mambo muhimu ambayo yanapaswa kuangaliwa katika uchumi wa bluu. Tuwe na sera bora ambazo jamii na taifa, zile sehemu ambazo jamii imezungumka eneo la bahari panawekezwa, basi jamii tuhakikishe kama wanapata huduma za afya nzuri kutoka wawekezaji, wanapata matibabu, wanapata elimu iliyokuwa nzuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna nchi kama Nigeria, jamii mara nyingine pale inakuwa kunakuwa na migogoro na serikali, yanachimbwa mafuta, lakini mafuta pengine pale yanaharibu mazingira.
Kwa hivyo inakuwa ni matatizo, na swala kuangalia pale sehemu ambapo mafuta yanagundulikana, basi swala mazingira nalo muhimu kulitilia mkazo. Hivi karibuni tulisikia Lindi kule gesi inachimbwa Lindi, lakini wanafaidika Dar es Salaam. Kwa hivyo eneo ambalo litagundulikana mafuta, wale wananchi wa pale wapate ajira mwanzo, first priority iwe ni pale. Mheshimiwa Spika, niende kwenye viwanda, kiwanda cha samaki. Tusijikite kuzalisha kiwanda cha samaki pekee. Tumeshajenga kiwanda cha samaki, lazima kuwa na cluster industries ambazo ukishatoka kwenye samaki pale, samaki kuna mapezi, kuna machango, kuna vitu vingine. Kwa hivyo na kuna viwanda vingine vidogo pale chain, unaweza ukazalisha bidhaa nyingine, pengine mbolea, vyakula vya samaki. Kwa hivyo nao ni muhimu kuliangalia. Mheshimiwa Spika, kuna katika kitabu hichi nimesoma ukurasa 36 kutoa elimu kwa wakulima. Kuna wakulima ambao wamepewa vihori, na hapa tunasema kwenda
Una dakika moja Mheshimiwa.
wakalime mwani kwenye maji marefu. Kwa hivyo vihori pale vitakuwa havitoshi tena, na wanamama ndio wanaojishughulisha na kilimo cha mwani.
Dakika moja imebaki.
Kwa hivyo tafutiwe maboti mazuri. Mheshimiwa Spika, kuna hilo suala la gesi na mafuta. Mafuta yakishachimbwa lazima kuwe na refinery. Kwa hivyo tukiambiwa refinery iko Tipa, mafuta yasafirishwe hapa kupelekwa Dar es Salaam, mafuta yazalishwe hapa, tunahitaji ajira 300,000, watu wafaidike wa hapa kwanza. Hilo ni suala muhimu na la kuangalia. Na suala jingine Mheshimiwa Spika ni suala la uchimbaji wa visima, na kumuuliza Mheshimiwa Waziri, vya pilot ambavyo vimechimbwa na Ras Al Khaimah, hivi vimefikia wapi? Hatua yake iko wapi? Atakapokuja Mheshimiwa Waziri atujibu. Suala la mwisho ni kwenye jimbo langu, kuna waathirika kule wakati wa utafutaji wa mafuta na gesi, nyumba nyingine zilifanya crack. Kwa hiyo namwomba Mheshimiwa Waziri Mtambwe Kusini apeleke timu yake wakaenda wakatambue wale watu ambao wameathirika kwa nyumba zao ambazo zimefanya crack. Mimi mwenyewe binafsi nilikwenda nikakagua.
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Nashukuru. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad, atafuatiwa na Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan.
Mheshimiwa Spika, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na afya na kushukuru wewe binafsi kwa kunipa fursa kuchangia katika wizara hii ya uchumi wa bluu na uvuvi. Mheshimiwa Spika, natoa pongezi kwa wizara na waziri mwenyewe na kutamka rasmi kwamba tuna imani na wizara pamoja na waziri mwenyewe akiambatana na katibu mkuu wake Dr. Aboud Suleiman Aboud Jumbe. Wananchi wengi wa Zanzibar wamepata imani kwa sababu tunavyomuelewa Dr. Aboud ni miongoni mwa Waafrika wachache wanaofahamu uchumi wa bluu katika Afrika hii. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba uso wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Zanzibar na nje ya Zanzibar unaenda sambamba na uchumi wa bluu. Ukizungumza uchumi wa bluu, picha inayokuja kwa Watanzania na Wazanzibari wengi ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu ilikuwa ndio ajenda yake kuu wakati wa kampeni za uchaguzi. Mheshimiwa Spika, lakini inaonyesha kuna dalili za kumvunja moyo kwamba wizara hii muhimu ambayo ndiyo picha yake haitendewi haki. Nikianza mapato na matumizi kwa mwaka 2020/21, pamoja na kwamba wizara ni mpya, lakini wizara hii ilipata 9% tu ya fedha zilizotengwa. Ukiangalia kuna ule mradi wa kampuni ya maendeleo ya mafuta na gesi. Ukisema kwamba huu ni mtaji, mtaji kawaida lazima uwe 100% ya mambo ambayo tumekusudia kuyafanya. Kwa mfano, kama nataka mtaji wa kununua gari, huwezi ukanipa mtaji wa 90%. Aidha unipe 0 au unipe 100. Mheshimiwa Spika, mtaji wa mafuta na gesi ulitengewa karibu bilioni 4.28, lakini ulipewa bilioni 1 tu. Ninachokusudia kusema hapa ni wasiwasi wangu na wasiwasi wa wananchi wa jimbo la Pandani kuhusu utayari wa serikali kuiwezesha wizara hii kufikia malengo ambayo rais mwenyewe pamoja na timu yake waliyakusudia. Kwa hiyo tunatoa indhari kwamba serikali ambayo inahusika na kuiwezesha wizara wajitahidi kadri inavyowezekana wasiangushe ile dhana yetu ya uchumi wa bluu. Hilo linaonekana. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 alisema ukitaka kula, anasema lazima ukubali kuliwa. Kwa hiyo hiyo haina mjadala. Kama tumekusudia kuenda kwenye uchumi wa bluu, lazima tukubali kuwekeza, na hiyo ndio kuliwa wenyewe. Kwa hiyo ili tule inabidi tukubali kuliwa. Mheshimiwa Spika, programu ndogo ya ufugaji wa mazao ya baharini. Mheshimiwa Spika, hii programu inaonyesha kwamba wale wahusika wakuu wa hili jambo hawajahudumiwa jinsi ya kutosha. Kwa mfano, miundombinu ya kufikia zile sehemu ambazo zinazalisha, kwa mfano mwani, chumvi na kadhalika, hazijapewa kipaumbele. Kuna baadhi ya sehemu unadhani unapotea, kumbe unaenda kwenye mazalisho ya hivi vitu ambavyo tumevikusudia viwe changamoto na vipaumbele katika uchumi huu wa bluu. Kwa hiyo napendekeza kwamba miundombinu iweze kuwa mizuri kufikia zile sehemu, vikiwemo vyoo, sehemu za kupumzika na kadhalika, katika sehemu ambazo uchumi wa bluu kweli umekusudia.
Una dakika moja Mheshimiwa Profesa.
Asante. Mheshimiwa Spika, suala lingine ambalo nimekusudia kulizungumza ni suala la vipaumbele vitano vya wizara. Nitazungumza kipaumbele kimoja tu ambacho ni kipaumbele cha utawala wa bahari, yani maritime governance. Mheshimiwa Spika, inaeleweka kwamba mwaka 1982 kulikuwa na mkataba wa Umoja wa Mataifa ambao serikali ya Tanzania iliingia mwaka 89 na kuanza kutekeleza mwaka 94. Inasikitisha kwamba jambo hili ni jambo la muungano na bahari, maji na kadhalika ni jambo la muungano. Sasa Mheshimiwa Waziri atueleweshe mpango wake, tutawezaje kuwa na hiyo maritime governance kama tuko ndani ya muungano. Mheshimiwa Spika, vipengele ambavyo nimekusudia kuvizuia au vifungu nimeandika, nitampelekea waziri kwa urefu, nimeviandika, lakini nimekusudia kuzuia vifungu viwili.
Asante. Muda wako umeisha Mheshimiwa.
Nakusudia kuzuia vifungu viwili, nimemaliza. Kifungu cha kwanza ni cha mapato L0204 ambacho kinasema kwamba mapato ya leseni ya uvuvi ni milioni 29 tu kwa mwaka mzima. Mheshimiwa Spika, nitaomba ufafanuzi na mchanganuo wa hilo. Nimekusudia pia kuzuia kifungu PL0202 ambayo inahusiana na maendeleo ya uvuvi, nipate uthibitisho kwamba miundombinu kweli imekusudiwa kumsaidia mwananchi ambaye anahusika kwenye uchumi wa bluu. Na la mwisho ni PL0203, nipate maelezo kuhusu hii maritime governance.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nimemaliza.
Asante.
Asante.
Asante. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan kama mchangiaji wetu wa mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika, nami kunipa nafasi niweze kuchangia Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kuja kutimiza wajibu wetu wa kikanuni. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kuanzia waziri mpaka wafanyakazi wa chini kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar wakiwemo wananchi wa jimbo la Amani. Mheshimiwa Spika, nianze mchango wangu katika programu ya uchumi wa bluu. Katika programu hii kwenye bajeti ya mwaka 2020 2021 kuna kipaumbele cha kuandaa mpango, mafunzo na mpango wa uchumi wa bluu. Lakini mpaka tunapitisha bajeti hii ya mwaka 2021 2022 hakuna taarifa ya utekelezaji wa wizara hii. Ndiyo roho ya kutafuta maendeleo ya matumizi bora ya bahari. Mheshimiwa Spika, namwomba Mheshimiwa Waziri atapokuja kujibu atoe maelezo ya kina ni kwa nini kipaumbele hichi hakikutekelezwa hadi sasa.
Na kwa nini kupitia bajeti hii ya 2021/22 kipaumbele cha kuandaa mpango wa uchumi wa bluu hakikuzingatiwa? Namwomba sana Mheshimiwa Waziri kwa hili nipate majibu ya kuridhisha, kwa vile hapa ndiyo matarajio ya wananchi wetu ambao wengi wao ni wavuvi wetu na hasa wakiwemo wa jimbo la Amani wanaotegemea soko la ajira kupitia bahari. Natia nia kuzuia fungu la maendeleo ya uchumi wa bluu PL 0201. Mheshimiwa Spika, niende kwenye hifadhi ya bahari. Kwenye hifadhi ya bahari tuna mapato ambayo yanakusanywa. Mimi naiomba serikali iangalie kwenye mapato haya, kinachokwenda hazina ni 70%. 30% ndiyo inabaki katika hifadhi ya bahari. Ni kidogo asilimia hii kubaki kuhudumia hifadhi ya bahari. Naiomba sana serikali iangalie kwa makini ili waongeze asilimia ambayo itakidhi na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi katika uhifadhi huu wa bahari. Mwisho kabisa, katika hotuba yake Mheshimiwa Waziri ameelezea uhaba au upungufu wa wataalamu katika sekta ya uchumi wa bluu. Niombe serikali ione sasa ipo haja, wataalamu wapo wa uchumi wa bluu, lakini wapo nje ya wizara hii husika, katika taasisi zetu za serikali, iwatambue.
Una dakika moja Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Iwatambue na kuweza kuwapeleka kuwahamishia katika wizara husika ili ufanisi wa sekta hii ya uchumi wa bluu uweze kufanyika kwa ufanisi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mwisho. Naunga mkono kwa 95%, 5% mpaka nitakapopata majibu ya kuridhisha kwa kile kifungu ambacho nimekizuia. Asante na kushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan. Mheshimiwa wajumbe, huyu alikuwa mchangiaji wetu wa mwisho. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi ili aweze kuhitimisha hoja yake. Karibu sana Mheshimiwa. Una saa nzima ya kufanya hiyo kazi ya kuhitimisha kabla hatujaenda kukupitishia vifungu vya wizara yako. Karibu sana.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, sasa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi anakwenda kutoa majumuisho kuhusiana na bajeti ya wizara hile, Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo, na tusikilize ufafanuzi wa maswali ya wajumbe wa baraza hili la wawakilishi.
Naomba kwa kuchangia hotuba ya makadirio na mapato na matumizi ya Wizara ya Uchumi na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2021/22. Mheshimiwa Spika, naomba niwapongeze waheshimiwa wajumbe waliochangia kwa kuzungumza na maandishi hotuba hii. Nataka niwahakikishie kuwa michango yenu, maelekezo yenu tunayachukua na tutayafanyia kazi yote. Mheshimiwa Spika, naomba kwa kipekee nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya uchumi wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani pamoja na wajumbe wake wote na makatibu wa kamati hiyo. Aidha, michango muhimu iliyotolewa katika hotuba ya kamati tumeipokea na kuifanyia kazi kuhakikisha Zanzibar inaendelea katika utekelezaji wa kazi za Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ikiwemo kuweka mazao mkazo zaidi katika kufanya tafiti za mafuta na gesi na kuwajengea uwezo watendaji wanaoshughulikia sekta ya mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, kuhusu sekta ya uvuvi, mchango wa kamati ya kutoa elimu ya ziada kwa makundi ya uvuvi umepokelewa na vile vile vifaa vitatolewa kwa wavuvi, wakulima wa mwani na wafugaji wa mazao ya baharini. Aidha, wizara itafanya kazi kwa karibu na kampuni ya Zafico kuhakikisha malengo yaliyowekwa Kwa serikali kupitia ZAFICO yanatekelezwa ipasavyo kwa kuleta tija kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, Wizara itajipanga upya katika kuhakikisha tunawafikia vijana kwa makundi yote ya kijamii, kiuchumi na kimazingira katika mantiki yote ya utoaji wa elimu ya uchumi wa buluu. Mheshimiwa Spika, naomba niwataje au niwatambue waheshimiwa waliochangia hotuba ya bajeti ya uchumi wa buluu na uvuvi kwa kuzungumza kama ifuatavyo. Mheshimiwa wa kwanza ni Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani, mwenyekiti, Mheshimiwa Nadir Abdulatif Yusuf, Mheshimiwa Machano Othman Said, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, Mheshimiwa Hassan Hamad Omar, Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh, Mheshimiwa Ali Suleiman Amer, Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara, Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur, Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum, Mheshimiwa Isa Usi Gavu, Mheshimiwa Haji Omar Khair, Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mandoba, Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu, Mheshimiwa Aza Januar, mwakilishi wa nafasi ya wanawake, Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, Mheshimiwa Mtumwa Pea, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Mheshimiwa Said Saleh Salim, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Mheshimiwa Mwanajuma Kasim, Mheshimiwa Ana Atanas Paul, Mheshimiwa Habib Ali Muhammad, Mheshimiwa Profesa Omar Faki na Mheshimiwa Rukia Ramadhan Mapuri. Mheshimiwa, ikiwa kuna mjumbe nimemsahau naomba nijulishe. Mheshimiwa, naomba niwatambue waliochangia kwa maandishi. Wa kwanza ni Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi, Mheshimiwa Nasr Salim Ali, Mheshimiwa Mariam Thani Juma, Mheshimiwa Abdullah Abbas Wadi, Mheshimiwa Bihindi Hamad Khamis, Mheshimiwa Panya Ali Abdallah, Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, Mheshimiwa Yahya Rashid Abdallah, Mheshimiwa Kombo Mwinyi Shehe, Mheshimiwa Shaban Ali Othman na Mheshimiwa Miraji Khamis Musa. Baada ya kutambua Mheshimiwa, sasa naomba uniruhusu nitoe ufafanuzi wa hoja zilizotolewa na wajumbe. Mheshimiwa, ufafanuzi wangu utajielekeza kwa kugawa makundi mawili au matatu. Nitaanza na mafuta na gesi kwa ujumla wake, baadaye nitakwenda uvuvi. Kwa hivyo nitakwenda ufafanuzi huo. Kabla ya kutoa ufafanuzi juu ya masuala ya mafuta na gesi, naomba nitoe historia ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar ili wajumbe wafahamu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuanzisha sera na sheria na modeli ya mkataba wa mgawanyo wa uzalishaji wa mafuta na gesi asilia, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iliingia mkataba ambao kwa sisi tunaita PSA na kampuni ya RAKGas ya Ras Hema mnamo tarehe 23 Oktoba 2018 kwa kitalu cha Pemba Zanzibar. Mkataba tulioingia ni kitalu kimoja tu cha Pemba Zanzibar. Kazi za utafutaji wa mafuta na gesi ulifanyika namna ifuatayo. Kazi za utafutaji wa magesi na asilia zilizofanywa tokea kusainiwa mkataba wa PSA ni kama zifuatavyo. Moja, uchukuaji wa taarifa kwa njia ya anga, yaani tunaita Full Tensor Gravimetric Survey FTG. Ya pili, uchukuaji wa taarifa kwa njia ya mtetemo, yaani 2D Seismic Acquisition Survey. Ya tatu, kwa upande wa baharini na nchi kavu. Hii 2D imefanyika kwa upande wa nchi kavu na baharini. Ya tatu, usafishaji na tafsiri ya taarifa au zoezi la FTG na zoezi la mtetemo. Baada ya kukamilisha zoezi hilo la uchukuaji, usafishaji na tafsiri ya taarifa za FTG na mtetemo, taarifa hizo ziliwasilishwa serikalini kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kazi zinazoendelea. Baada ya kupatikana matokeo ya utafutaji kwa njia ya FTG na mtetemo, kazi zinazoendelea ni kama zifuatazo. Moja, kuendelea na utafutaji kwa njia ya kina ya mtetemo 3D seismic survey ambayo tunategemea kuifanya mwaka huu.
Kuchimba kisima cha kwanza cha utafutaji Exploration 1, nayo tutaitumia baada ya kumaliza suala la 3D. Mheshimiwa, baada ya utangulizi huo, sasa naomba nitoe ufafanuzi wa masuala yaliyoelezwa na waheshimiwa wajumbe. Mheshimiwa Nadir Latif, mwakilishi wa jimbo la Shani, alikuwa na hoja ya wizara imejitayarishaje na kupata wataalamu watakaoweza kusimamia pindi rasilimali ya mafuta na gesi itakapogundulika. Mheshimiwa, Wizara ya Uchumi na Bluu, Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kupitia mamlaka ya ZPRA na kampuni ya ZPDC imejipanga kuwajengea uwezo wataalamu wake kwa kuwapa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa kuwaambatanisha wataalamu kwenye kampuni na taasisi zinazosimamia mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa, niendelee zaidi juu ya hili ni kwamba tumetafuta wataalamu ambao watatusaidia kuweza kuwafundisha, tunaita on job training, mafunzo ya kikazi. Badala ya kuwachukua wafanyakazi wetu kuwapeleka nje, tunawatafuta sasa wataalamu waje katika ofisi zetu tufanye kazi nao, ili wataalamu wetu wapate mafunzo kwa wingi zaidi. Wataalamu wetu wapo, wamesoma kwa wingi, lakini bahati mbaya wamesoma mainly theory. Sasa tunataka tuhakikishe wana uwezo wa kufanya kazi hii. Mheshimiwa Juma Ali Khatib na Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh, tumefikia wapi kuhusu suala mafuta na gesi asilia? Kama michoro imekamilika, kwa nini bado kimya? Mheshimiwa, nimeeleza katika utangulizi yale yote tuliyoyafanya na tuko wapi. Kwa hivyo sio kuwa tuko kimya, tunaendelea na tunategemea mwaka huu tutatekeleza kama nilivyosema katika awali, tunafanya suala la 3D ambalo baada ya hapo ndio tutachimba hicho kisima cha majaribio. Kwa hivyo tunakwenda, hili ni masuala haya yanahitaji muda na tuwe kidogo careful katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Sabiha Fifi Thani, idadi ndogo ya watumishi katika taasisi za ZPRA na ZPDC. Ni kweli, lakini tunakwenda kidogo kidogo. Tukipata wataalamu ambao kwa tutakuwa na uhakika nao, tutashauriana na Wizara ya Utumishi kuendeleza uajiri wa wataalamu hao. Suala la mfanyakazi aliyekataa kuripoti wizarani, wizara ichukue hatua za haraka na pia ichukue hatua za kuliepusha tatizo kama hili kutokea tena. Mheshimiwa, suala hili nililijibu katika suala langu la asubuhi kila siku yanatoka hapa. Nililijibu kwamba suala hili tunaliendeleza na tunalipeleleza. Nataka niwahakikishie kwamba mfanyakazi huyu kama nilivyosema hapo kwenye majibu yangu ya mwanzo, tunamuelewa, tumekwenda mpaka huko anakoishi na ripoti kama nilivyoahidi nitaileta hapa itapokamilika. Kanuni 8, Mheshimiwa Ali Suleiman Ameri anataka kanuni 8 zimalizike haraka na amezitaja hapa. Nataka nimhakikishie katika programu, ukisoma bajeti yetu, katika programu ambazo tumezipanga ni kuhakikisha kanuni hizi zinakamilika, na mimi nataka nikuhakikishie kanuni hizi zitamalizika kwa wakati na tutazileta Baraza la Wawakilishi kwa kupitiwa. Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mandoba, mafuta lini tutayapata? Mheshimiwa, kama nilivyoeleza mwanzo, tuombe Mungu tutayapata mafuta. Mheshimiwa Isa Haji Gavu Usi, kipindi cha mkataba ni miaka 10, 4, 3, 2, 1. Mheshimiwa, tunaelewa vipindi vya mkataba wa PSA vimegawika katika mafungu hayo yaelewa, na tunaelewa na tunakwenda kulingana na mkataba tulivyosaini. Kwa hivyo mimi nataka nikuhakikishie kwamba tunauelewa mkataba, tumeusoma mkataba, tunakwenda kulingana na mkataba ulivyo. Kuna taarifa gani RAKGES ametupatia hadi kufikia sasa? Kama nilivyosema, Taarifa nilizo nazo au tulizo nazo ni zile nilizozieleza mwanzo, ni taarifa hizo. Tunazo taarifa, lakini taarifa hizo kwa mujibu wa mkataba wetu ziko chini ya serikali. Kipi tumeafikia na kipi tunachokwenda kukifanya? Kadiri tunavyochelewa mambo yanatupita. Ni kweli tukichelewa mambo yanatupita, lakini Mheshimiwa, tunakwenda kulingana na mkataba, kulingana na kazi tulizokubaliana, na nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi tutafikia pale ambapo kwa tulikubaliana. Naamini tutafika hapo insha Allah. Capacity ya watu, mipango ikoje? Ni ile ile, mafunzo tunaendelea nayo, na wapo watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi, lakini kama nilivyosema wanahitaji practical experience, na hili tunalifanya tutapofikia pahala. Tumeshaomba na ni wataalamu waje hapa wakae pamoja na wataalamu wetu waweze kujifunza namna gani ya kuendeleza hili swala. Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara, suala la fidia kwa wananchi walioathirika na zoezi la utafutaji wa mafuta na gesi. Sasa hili Mheshimiwa limezungumzwa na wajumbe wengi. Nataka niseme kwamba suala la fidia mimi mwenyewe nimekuwa nikilisimamia. Bahati mbaya sana, na ni bahati mbaya sana, assessment ya mwanzo kama Mheshimiwa Hamza alivyosema ilikuwa na udanganyifu fulani. Kwa hivyo ilibidi tuirejeshe, tufanye reassessment, na reassessment hii imeshafikia almost 90%. Nataka niwahakikishie wajumbe wote kwamba pesa zipo, tumezizuia, na mara tu, na naamini ndani ya mwezi wa Julai tutakuwa tunaweza kuwalipa waathirika wote. Naomba niende kwenye suala la uvuvi. Naomba nizungumzie suala la uvuvi. Naanza tena kwa Mheshimiwa Nadir Abdulatif, Mheshimiwa Hussein Ibrahim, Mheshimiwa Makungu, nani Ibrahim Makungu na Mheshimiwa Isa Udi Hafi. Vipi wakulima wa mwani watafika maji mengi wakati hawana vifaa vya mafunzo? Mheshimiwa, wizara katika programu zake za kushirikiana na washirika wa maendeleo inaendelea kujenga uwezo wa wakulima wa mwani ili kuweza kuzalisha mwani kwenye maji makubwa na kuongeza pato kwa wazalishaji hao. Nataka niwahakikishie waheshimiwa kwamba katika suala ambalo kwa serikali yetu inaliangalia ni suala uzalishaji mwani. Na suala hili Mheshimiwa ni kipaumbele. Tumeliwekea program maalum hasa kwa wanawake. Tumeliwekea program maalum hasa kwa wanawake na tutalitekeleza. Na bahati nzuri wizara yangu inafanya kazi na washirika wa maendeleo wa karibu sana. Na mashirika wa maendeleo wameonyesha interest kutusaidia kuwaendeleza wanawake katika suala la mwani. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie wajumbe kwamba suala hili tunakwenda nalo vizuri na tutafikia pahala pazuri. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Machano Othman Saidi na Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu, kwa nini leseni za uvuvi Zanzibar haitambuliki Tanzania bara? Mheshimiwa, hili tatizo mimi nalielewa. Nataka niwahakikishie kwamba tatizo hili nalielewa na nitalifanyia kazi kwa karibu sana. Baada ya kumaliza tu leo, nimeanza kuzungumza na waziri mwenzangu kumuomba kwamba nataka nimuone, na kubwa ninalotaka kumuona ni swala hili. Lakini kwa bahati nzuri, vizuri zaidi ni kwamba katibu mkuu wetu Dr. Aboud na katibu mkuu wa Wizara ya Uvuvi ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wameshazungumza, wameshakubaliana tarehe ya kukutana ile mikutano yetu ya mashirikiano. Kwa hivyo tutafanya mikutano ya mashirikiano ya watendaji, lakini wakati huo huo mimi nasubiri, nawapa muda si zaidi ya wiki mbili, wao wameshakutana, wameshafikia, waitishe mkutano wa mawaziri ambao tutalijadili kwa kina hili. Nataka niwahakikishie hili, nitaleta ripoti hapa kwa namna gani limefika. Aidha limetatuka, hakuna usumbufu au vinginevyo, pale nilipofikia nitakuja kutoa taarifa. Kwa Nini Mheshimiwa Othman Machano anasema kwa nini wafanyabiashara wa madagaa wanatozwa kodi nyingi na ni vikwazo katika mipaka? Mheshimiwa, kodi zinazotozwa kwa taarifa niliyonayo ni kwa mujibu wa sheria. Wenzetu wa Tanzania bara wanatoza kodi kwa mujibu wa sheria, na tozo zinazofanywa Zanzibar pia ni kwa mujibu wa sheria ambazo tumezitunga wenyewe. Sasa ikiwa kuna tatizo hilo, mimi sina tatizo, tunaweza kukaa tukaliangalia namna gani tunaweza kupendekeza, lakini sisi hili tumelikubali wenyewe na tumelitunga wenyewe, na pale ambapo kwa pana tatizo, nafikiri suala la kureview sheria ni sisi wenyewe tunaweza kuliangalia. Mheshimiwa Hussein Ibrahim Makungu na Mheshimiwa Juma Ali Khatib, wavuvi wa pweza wanaotumia mchokoo kutoka vijiji vya Kiwengwa, Matemwe na Tumbatu waliokamatwa kwa kesi yao imeishia wapi? Mheshimiwa, kwa taarifa nilionayo, huyu aliyekamatwa kwenye kesi hii ni kwamba kule Kiwengwa kuna eneo tumelihifadhi ambalo wanavua pweza kila baada ya miezi mitatu. Sasa huyu bwana aliyekamatwa alikwenda akaingia pale akavuna pweza kabla ya wakati tuliokubaliana. Kwa hivyo amekamatwa kwa sababu hiyo, na hii ni kesi specific, sio kwamba tunawaharas watu, hapana. Tumekubaliana wakae miezi mitatu ndio wavune pweza. Yeye akaona hapana, amechelewa, amekwenda kuvuna pweza kwa kabla. Of course makubaliano yanakwenda kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo tumefanya hivyo. Mheshimiwa Hassan Hamadi na Mheshimiwa Shamata Shahame Khamisi, Mheshimiwa Nadir Abdulatif na Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur. Kwa nini bunduki, nyavu za macho madogo, vioo, viatu, gesi, misumari haviruhusiwi kutumika katika shughuli za uvuvi? Mheshimiwa, kabla sijawasilisha bajeti yangu nilitegemea kupata swala hili, kwa sababu ni suala ambalo kwa napata simu karibu kila siku, na tatizo kubwa ni kwamba, waheshimiwa, nataka niwakumbushe sheria namba 7 ya 2010 na kanuni zake zipo Baraza la Wawakilishi. Mmenituma mimi kama waziri niitekeleze sheria hii, na baadhi ya wajumbe wananiuliza hapa namna gani naitekeleza sheria hii. Sasa ninapoitekeleza kama mlivyonituma, sasa mnakuja kunihoji kwa nini unaitekeleza. Sasa inakuwa ngumu kwa sababu sheria imetamka kama ilivyo, imetamka kabisa. Sasa mmetueleza kwamba sheria haitekelezeki. Sasa serikali imekubali, inaleta sheria hiyo ijadiliwe, tunapita kila pahali, tutazungumza na wananchi. Narudia tena, tutazungumza na wananchi kuchukua maoni yao, baadaye tutaleta mapendekezo hayo hapa kwenye Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo nataka niwahakikishie kwamba sheria namba 7 ya 2010 tumeshaanza kuifanyia review, tunapita kwa wananchi hasa wavuvi kupata maoni yao, baadaye tutaileta hapa kwa kujadiliwa. Kwa hivyo hilo liko tayari. Kwa nini wavuvi wanataka leseni na halmashauri wanatoza fedha kwa kipato wanachopata? Narudia tena mheshimiwa, lile lile la nyuma. Utozaji wa mapato yanakwenda kulingana na sheria, na imefika hapa wakasema kwa nini ZMA wanatoza, halmashauri wanatoza. ZMA mheshimiwa, wanatoza kwa sababu kwa mujibu wa sheria yao, kitu chochote kinachoingia katika bahari ya Zanzibar, ZMA wao ndio wenye mamlaka. Kwanza wakijue, wakiangalie, alafu wakitafiti, wakiangalie maanake technical nani, wafanye utafiti namna gani, wakichunguze uzima wake. Hiyo kazi ni lazima iwe charged.
Kwa hivyo ZMA wanachaji, lakini na halmashauri kwa mujibu wa sheria yao wanachaji. Kwa hivyo nataka kusema tu kwamba chaji zote zipo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Shamata, kwa nini wavuvi wanapopita katika maeneo ya hifadhi wanakamatwa? Mheshimiwa Shamata, nataka nikueleze kwamba kwa mujibu wa taratibu za kimataifa na za kibaharia, bahati nzuri mimi nakwambia, nakueleza kama kapteni, hakuna mtu yoyote mwenye ruhusa ya kumzuia, sio tu kisiwa, hata meli yako, mtu anayepata matatizo baharini ukamkatalia, kwa mujibu wa sheria, ukimkatalia ni kinyume na taratibu, na unaweza kuingizwa katika hatia. Kwa hivyo suala hili mimi nitalifuatilia, ikiwa hilo linafanyika, nataka kuhakikishieni kwamba hili litaondoka, kwa sababu nalielewa. Hakuna mtu anayeruhusiwa kumkatalia mtu aliyepata dharura kuingia katika kisiwa au meli yake. Hii ni kwa mujibu wa sheria za kimataifa na sisi tumo katika sheria hiyo kama Zanzibar. Kwa hivyo hilo tutalifanyia kazi. Wananchi kutoshirikishwa kikamilifu katika kuandaa sheria kwa kuzuia rasimu zinazoendelea kuboreshwa. Mheshimiwa, sheria tunazo, sheria za mwanzo, sheria za namba 7 ya 2010 wameshirikishwa wananchi, na review tunayoifanya ya sheria namba 7 tutawashirikisha wananchi. Kwa hivyo tunaendelea kuwashirikisha wananchi, na kanuni tunazotunga haziwezi kuletwa hapa mpaka tuwe na stakeholders consultations. Kwa hivyo tunafuata taratibu kama zilivyowekwa na serikali. Watu wote watakuwa consulted na kutoa maoni yao na yatashughulikiwa. Mheshimiwa Hassan Hamad Omar, ikiwa wavuvi wanakatazwa kuvua kwa kutumia nyavu zenye macho madogo, kwa nini tunazalisha vifaranga na kufuga sato kambare? Swala la sato na kambare naomba nilijibu peke yake ukiwezekana. Kwa hivyo hili naomba niliache. Yeah, okay. Wacha nilijibu pamoja na Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh. Mheshimiwa Hassan ameniuliza swala lililoenda shule. Kwa hivyo na mimi nataka nimjibu jibu lililoenda shule. Mheshimiwa Hassan, kwanza nataka nikuhakikishie kwamba sisi tumethibitisha upo mahitaji ya samaki hawa. Kwa tafsiri nyingine, wewe ni msomi, there is demand for this fish. Hilo la kwanza. Samaki wa sato na samaki wa tunamtaje samaki ya sato na kambare. Mheshimiwa, samaki hawa wanaweza kutumika katika maeneo mawili. Moja, samaki hawa ni highly wana protein, wanaweza kutumika kusarifu mbolea ya wanyama na kuku. Hilo moja. Lakini la pili, samaki hawa wanaweza kuzalisha organic fertilizer ambayo ina demand kubwa sana Europe. Kwa hivyo pale tutakapofikia tukaweza kuzalisha samaki hawa kwa wingi, narudia tena, tuweze kuzalisha kwa wingi, tukaweza kuexport, tutaweza kupata fedha nyingi katika samaki hawa. Tatizo letu bado hatuna uelewa wa namna gani wa kuutilize samaki hawa. Sasa hili nadhani tusiseme kwamba hapana samaki hawa wazalisha. Mimi nikupe Mheshimiwa Hassan, mwani sisi hatuli. Mwani ni chakula na hakiliwi Zanzibar, lakini tunazalisha. Kwa nini? Kwa sababu tuna export kupata hela. Nataka niuhakikishie kwamba sato pamoja na kambare tunaweza kuwasarifu na tukaweza kuexport nje.
Mheshimiwa Haji Omar Heri alizungumzia kuhusu suala la wavuvi waelimishe wa kisiwa cha Popo cha Tumbatu na suala la TUMCA halioni kwenye bajeti. Mheshimiwa, elimu ya wavuvi na kuahidi programu hiyo tumeipanga na tutafika Tumbatu kuwaelimisha. Lakini suala la TUMCA ipo kisheria na inatekeleza malengo yake kama ilivyo hifadhi nyingine. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie, labda ilikuwa ni mistake ya printing error, lakini TUMCA na PEKA MINAI zote ni sawa sawa. Mheshimiwa Haji Omar Heri anazungumzia ujenzi wa kiwanda cha jeti utaanza lini Mkokotoni Fungurefu. Unatarajiwa kuanza ndani ya robo mwaka ya tatu kwa mwaka wa fedha wa 2021/22. Mheshimiwa Suleiman aliniuliza kuhusu swala la neno mchakato, kuchakata. Mheshimiwa, nakubaliana na wewe na tumelipokea, tutalitumia. Mpango wa kuongeza thamani dagaa. Mheshimiwa, dagaa litaongezewa thamani kwa kusarifiwa kupitia njia zifuatazo. Ya kwanza, sorting; ya pili, grading; ya tatu, boiling na ya nne, drying and finally packing. Samahani, nazungumza kwa Kizungu kwa sababu sina Kiswahili cha masuala mambo haya. Kwa hivyo utaniwia radhi. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, mikakati gani ya kuweza kufikia vifaranga milioni 10 kwa mwaka kama ilivyoainishwa kwenye ilani ya CCM? Nakubaliana na wewe Mheshimiwa, na ndiyo kazi yetu kutekeleza ilani ya CCM. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba wizara imeamua kukiendeleza kituo cha vifaranga kwa njia ya ubia. Tunataka kuingia ubia sasa hivi na watu ambao wana experience, wana uwezo, ili tuendeshe kituo kile kwa pamoja. Na nataka nikuhakikishie kwamba tukiingia ubia, moja ya priority kwa nani kuzalisha vifaranga kama kilivyoelezwa katika ilani ya CCM. Kwa hivyo tutaitekeleza. Mheshimiwa Aza January, elimu kwa wananchi iongezwe juu ya uvuvi wa uchumi wa bluu. Kwa kuwa zana hii ni mpya Mheshimiwa, lakini wizara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kutoa elimu ili kuwafikia wanajamii wote. Mheshimiwa, nimeshawaalika nyinyi kwa sababu tunaanza kwanza viongozi, alafu tutawaelimisha kidogo kidogo. Nataka niwahakikishie kwamba wizara tayari imeshakamilisha strategy, ingawaje iko kwenye draft form, lakini tunamalizia, tumeshazungumza na stakeholders. Ule mpango mkakati wa blue economy ya Zanzibar umekamilika. Kilichobakia sasa ni utekelezaji, ambao utekelezaji wake kwanza ni kuwaelimisha wananchi wenyewe. Tutaanza kwenu nyinyi, tutakwenda kwa viongozi wa serikali, tutakwenda kwa wananchi ili uchumi wa bluu. Na nataka niwaeleze, uchumi wa bluu hautekelezwi na Wizara ya Uchumi wa Bluu peke yake, ni wizara nyingi sana. Hapo mtapoipata hiyo strategy, mtaona namna gani tutautekeleza uchumi wa bluu. Tumechelewa kwa sababu tumejipanga. Wizara hii imeundwa Novemba, na ilipoundwa nilikuwa peke yangu. Baada ya miezi miwili akaja katibu mkuu, baada ya miezi mitatu amekuja mkurugenzi. Kwa hivyo tupeni muda, tunakwenda kidogo, tutafikia lengo tulilokusudia. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, wizara imejipanga vipi katika kuhifadhi mazingira ya bahari? Mheshimiwa, nayo pepa hapa ya mkakati ya mazingira ya bahari, lakini kwa sababu ya muda au niisome? Mheshimiwa, naweza kuisoma, basi nisome. Kama sera yetu ya uchumi wa buluu inavyosema, Hakuwezi kuwepo uchumi wa bluu bila ya uhifadhi wa maliasili zetu na fukwe za bahari. Hii ndiyo nguzo kuu ya uchumi endelevu wa bahari. Serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar imetamka wazi kuwa uimarishaji wa uchumi wa nchi yetu pamoja na ongezeko la ajira kutoka uchumi wa bahari inawezekana kabisa hata ndani ya mfumo wa hifadhi wa maliasili zetu. Mikakati iliyomo ndani ya sera ya uchumi wa bluu inayolenga kukabiliana na uchafuzi na uharibifu wa mazingira imejumuisha mambo yafuatayo. Moja, mashirikiano ya kitaasisi, mashirikiano na taasisi husika katika kuhakikisha mazingira ya bahari yanasimamiwa ipasavyo. Nataka nilieleze hili. Wizara ya Uchumi wa Bluu haina mandate directly kusimamia mazingira ya bahari kwa mujibu wa sheria za ndani na sheria za kimataifa. Taasisi husika nafikiri itakuwa ni ZEMA na ZMA ndio wanahusika masuala ya mazingira ya bahari. Hata hivyo, ZEMA, ZMA ni serikali na sisi ni serikali. Kwa hivyo tutafanya kazi kwa pamoja, na ndio sababu tunayo ile department ya coordination ili kuhakikisha ZEMA, ZMA tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunaenda mbele kwenye suala la uchumi wa bluu. Kuongeza nguvu na mikakati ya kiufundi mifumo ya usimamizi ya hifadhi ya maeneo ya bahari. Tumeunda department ya hifadhi ya bahari kwa sababu ya hiyo. Uhifadhi wa mazingira katika sekta ya usafiri wa baharini na baharini tunaendeleza kwa pamoja na wenzetu wa ZMA. Uhifadhi wa mazingira katika maeneo ya vivutio vya utalii ambavyo kwa asilimia kubwa yapo ndani ya hifadhi ya maeneo ya bahari. Programu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza umwagaji ovyo wa takataka ngumu na maji taka katika maeneo ya bahari, pamoja na suala zima la mapambano dhidi ya taka za plastiki. Ni mkakati. Labda niseme mheshimiwa, nadhani mnaelewa, nibidi mnaelewa kwamba tulisaini mkataba wa kujenga bandari Mpiga Duri. Moja ya changamoto ambayo tunaihisi ipo kwa mujibu wa utafiti ulioanza kufanywa, yale maji yanayoteremka kutoka majumbani kwetu, maji yale hayakubaliki kuingia katika maeneo ya kiwanda cha samaki. Hili ni tatizo. Kwa hivyo, moja ya kikwazo katika maeneo ambayo tumefikiria kujenga kiwanda cha samaki ni suala la mazingira. Maji yanayoteremka, maji yoyote machafu hayatakiwi kuingia baharini, na badala yake yahifadhiwe, yawe treated ili kuondoa uchafu. Sasa kwa bahati mbaya sana bado suala hilo hatujalifanya, lakini tutaleta proposal namna gani lifanyike. Na la mwisho mheshimiwa, katika masuala mazingira ni kupiga vita uvuvi haramu na kuhifadhi banuai ya bahari. Nafikiri hili nimelizungumza. Huu ndio mkakati wetu Mheshimiwa Ahmada. Mheshimiwa, nimalizie kwa mikakati wa akina mama. Nimekuwa nikiulizwa uchumi wa bluu, mkakati wa akina mama ambao hauonekani. Mheshimiwa Spika, mkakati wa akina mama kwenye uchumi wa bluu inajumuisha mambo yafuatayo. Moja, kuendelea kutekeleza mikataba yote ya kimataifa pamoja na sheria za nchi zinazosimamia haki za wanawake, watoto na vijana. Kuimarisha mfumo ya uwezeshaji kwa kijasiriamali katika kunyanyua ajira za akina mama zinazotokana na biashara ya uvuvi na mazao ya baharini. Kutoa fursa za elimu na ufahamu katika dhana nzima ya ubunifu katika uchumi wa bluu. Hili naomba ni waarifu rasmi, na naamini mwenyekiti wa nani hii umoja wa WAZA atakuwa analijua hili. Mwisho wa mwezi huu UN Women kwa kushirikiana na Wizara ya Uchumi wa Bluu watafanya kongamano La namna gani tutawashirikisha wanawake katika uchumi wa bluu. Kwa hivyo hili tayari tumeshalizungumza na UN Women na naamini hawa wameshafika kwa mwenyekiti, na naamini kwamba hili swala mwisho wa mwezi huu tutalifanya kwa mashirikiano ya pamoja. Mheshimiwa, kwa kushirikiana na wadau wengine na wa kitaasisi katika kuhakikisha upatikanaji wa masoko kwa mazao ya baharini. La mwisho, kushajiisha mfumo bora wa uwezeshaji utakaonyanyua bei za bidhaa za mazao ya baharini. Mheshimiwa, nimejaribu kuingia maeneo yote. Pale ambapo nimeshindwa, naomba mtanisamehe, na sikuwa na nia ya kuruka, lakini muda hautoshi. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo naomba kutoa hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa. Naomba niwahoji wale wote wanaunga mkono baada ya wanaunga mkono hoja ya mheshimiwa wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa vile baraza lako tukufu limejadili na kuikubali hotuba ya bajeti ya wizara yangu, sasa naomba baraza lako tukufu likae kama kamati ya matumizi ili kuvipitisha vifungu vya matumizi vya Wizara ya Uchumi wa Bluu.
Kamati ya Matumizi.
Kamati ya matumizi, waheshimiwa.
Mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, ni Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo baada ya kutoa majumuisho hayo, na sasa baraza linakaa kama kamati ili kujadili na kupitisha shabaha zilizomo katika makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa mwaka 2021/22.
Mheshimiwa, naomba watendaji wa Wizara ya Uchumi wa Bluu
Na tuiangalie kamati ya matumizi ili ikipitisha vifungu hivyo.
waweze kuzunguka hapa ili kumsaidia waziri ikitokezea kwamba atahitaji msaada wao. Tunaendelea waheshimiwa wajumbe.
Waheshimiwa wajumbe, tunasoma mswada wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa bajeti inayotumia programu PBB kwa mwaka wa fedha 2021 2022, 2023 2024. Waheshimiwa wajumbe, tunasoma fungu L02 Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ambao fungu hilo linapatikana ukurasa L9.
Tunaendelea.
Fungu L02 Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, makadirio ya mapato yatakayokusanywa kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2022 ni jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 2 milioni 259 laki 4 12 elfu kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Vifungu vya fungu hili mapato yake yatasimamiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Ukurasa L0210. Kifungu L0204 Idara ya Uvuvi na Maendeleo ya Mazao ya Bahari, jumla ya kifungu hiki ni bilioni 2 milioni 259 laki 4 12 elfu.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Jumla kuu ya mapato ya fungu L02 ni bilioni 2 milioni 259 laki 4 12 elfu.
Fungu hilo linakubaliwa.
Ukurasa L0211 fungu L02 Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, makadirio ya fedha zinazohitajika kwa mwaka unaoishia tarehe 30 Juni 2022 ni jumla ya fedha za Tanzania bilioni 58 milioni 542 laki 991 elfu kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Vifungu vya programu kuu na programu ndogo vinavyoonyeshwa ndani ya fungu hili, matumizi yake yatasimamiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi. Ukurasa L0212 kifungu PL0201.
Asante waheshimiwa. Mheshimiwa Mohamed Ahmada, Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan. Mheshimiwa Sulemani, ulizuia hichi kifungu? Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini kinachonisikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi huwa tunafuatilia Kitabu chake hichi pamoja na kitabu hichi kikubwa. Hayo ambayo ametueleza hapa kuhusu Ras Gesi, mikataba, mambo hayo ya uchimbaji, mambo mengine hayakuelezea kwenye kitabu. Mimi nataka kumuuliza tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, umekuja umetuelezea pale program ambayo mnataka kufanya na Ras Gesi, lakini kwa nini katika kitabu hichi hakijionyeshi katika fungu lote? Na humu umeelezea zaidi ya kurasa 4 kuhusu maendeleo haya ya mafuta na gesi asilia. Kitu gani cha kufanya usituelezee katika hichi kitabu? Ndio hilo tu nataka kujua Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi nadhani kwa mwelewa wangu, ukiangalia kitabu changu cha bajeti kuna programu ndogo ya maendeleo ya mafuta na gesi ambayo yatakuwa yako kwenye, imetajwa kabisa ZPRA. Ya Mheshimiwa, na
23, angalia Mheshimiwa, ukurasa 23.
peji
Ukurasa 23 nafikiri.
23 ni itakuwa ni bajeti ya nani? Iko Mheshimiwa, utekelezaji wa malengo 23.
ZPRA gesi asilia.
Hoja ya Mheshimiwa ipo peji 48.
48, hebu nenda pia.
Lazima ipo. Na uhakika kwamba ipo Mheshimiwa. Ya peji 48 kuna programu ndogo ya mamlaka ya udhibiti na utafutaji uchimbaji wa mafuta na gesi Zanzibar ZPRA, na imeelezwa kabisa kazi gani itafanya. Kwa hivyo hiyo tumeieleza Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kumsaidia ukurasa 48 mpaka 49 mpaka 50 kifungu 67 inaelezea mambo hayo yote, lakini haielezi namna gani Ras Gesi humu mmevyokubaliana katika uanzishaji pamoja na uchimbaji wa hicho kisima cha majaribio, hazimo humu programu hizo. Ndio hilo nataka kujua. Kama umesahau basi nitakuomba sana Mheshimiwa Waziri utuarifu tu kama nimesahau kibahati mbaya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, sijasahau suala la mkataba wa aina ya serikali na RAKGE ni suala ambalo hatuliingizii katika bajeti. Huu ni mkataba. Kwa hivyo suala la mkataba hili ni suala mbali na suala la program za maendeleo ni kitu viwili tofauti.
Asante Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa Messi zungumzia mkataba. Ametujibu hapa kwamba wataenda kufanya programu hii ya maendeleo ya mafuta kwa kuchimba kisima fulani kwa ajili ya utafiti na mambo mengine katika vitalu vya Unguja na Pemba, lakini hakunielewa vizuri. Lakini naomba Mheshimiwa Mwenyekiti tuendelee. Asante.
Asante na kushukuru sana. Naomba Mheshimiwa Rukia Ramadhan Mapuri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupa nafasi. Wakati pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini majibu langu mimi sikulisikia. Wakati nikichangia nilitaka maelezo kuhusiana na kipaumbele cha kuandaa mafunzo na mpango wa uchumi wa bluu ambao ulikuwemo katika mwaka 2020-2021. Utekelezaji wake hatujauona katika bajeti hii ya 2021/22. Naomba jawabu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, nafikiri nimejieleza vizuri sana kwamba mkakati wa uchumi wa bluu tayari umeshatayarishwa. 2020 umewekwa draft form. Sisi tumeureview na wiki mbili zilizopita tayari tunayo almost final draft. Upo tayari na nimesema kwamba tutaendelea kuwaelimisha, tutaanza kwa viongozi nyinyi kuwaelimisha uchumi wa bluu.
Mheshimiwa Rukia Omar Ramadhan.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake kwamba huo mpango upo na tayari umeandaa.
Naomba tuendelee kifungu.
Asante. Mheshimiwa Suleiman Makame Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa nikichangia nilimwambia Mheshimiwa Waziri kwamba kuna tathmini ya Pemba ambayo kwamba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nina wasiwasi na kwamba tulikuwa na jambo hili kubwa, tunawahamasisha wananchi kwamba watoe ushirikiano kwenye suala hili la utafutaji na uchimbaji wa mafuta, na wananchi wamehamasika sana kutaka kuona kwamba Zanzibar inapiga mbele kimaendeleo, hususan kwenye masuala ya uchimbaji wa mafuta na gesi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pale mwananchi anapopata tatizo la kuharibiwa au kutokeza, kwa sababu lazima uharibifu utatokezea, maana tunakwenda kwenye jamii, inapotokeza tatizo mtu kuharibiwa nyumba yake na kilimo chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko Pemba ilikuwa hakukaliki, ilikuwa mabomu mabomu mabomu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri, pengine kwa hizo nyumba hazijui, nataka nimtajie Shungi kuna nyumba mbili ambazo kwamba ziliharibika, Ng'ambwa nyumba 33, Ole Matumbilini nyumba 20, Tumbe Kijamvini nyumba 5, Kinowe Juso 3, Konde huko kwa Mheshimiwa Zawadi. Lakini kuna na msikiti wa Wingwi. Hizo ni nyumba pamoja na msikiti. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna na matuta ya muhogo, ya viazi na ya mpunga. Huu ni mwaka wa pili tunakwenda, hicho kilimo hakipo tena, maana kama ni kuharibika ndo kishaharibika hicho ndo hakipo tena. Sasa leo unakwenda kufanya tathmini, maana mambo mengine Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sijui unasinzia mtu utakuwa unakwenda kufanya tathmini. Hapo mwanzo mlipofanya hili zoezi kwa tathmini, kwa nini msiwachukue mkaenda mkafanya tathmini kwa pamoja? Mnakwenda kufanya tathmini kitu hakipo tena. Hamuoni kwamba sasa ni kuwaonea wale wananchi, au hapo ni kutengeza mwanya wa kutaka kuiba hizi fedha? Maana kusema kuiba sasa hivi itakuwa si tatizo, kwa sababu mpaka Mheshimiwa Rais anazungumza hivyo.
Asante, natosha Mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, kwanza nataka nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi kwamba mimi naelewa na ripoti ninayo. Nataka nimhakikishie kwamba mimi ninapoletewa ripoti naisoma yote. Nataka nihakikishie kwamba naielewa na ninayo, na hizo nani tathmini zilizofanywa sio kwamba tuna tathmini tunarudi tena kutathmini, hapana. Tumesha tathmini, lakini labda nimueleze habari nzuri ni kwamba ule tathmini ya mwanzo wananchi walinyimwa sana. Sisi tumeona iko haja ya kuwaongeza. Walitumia rate za 2005 ambazo ni ndogo sana, hazikidhi. Kwa hivyo hawa ni ndugu zetu, wananchi wetu, ni lazima tuwatetee. Hiyo ndio sababu ya kuchelewa kidogo, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Suleiman Makame Ali.
Kwenye kifungu hichi naunga mkono kwa 100%. Serikali haiogopi hasara kwa wananchi. Wananchi wanufaike, serikali tena itapanga mambo mengine baadaye. Wakati kwa Mheshimiwa Waziri kashasema atawaongeza, waongeze, hakuna shida. Asante sana.
Asante, tunaendelea Mheshimiwa.
Kifungu PL 0201 programu kuu ya maendeleo ya uchumi wa buluu, jumla ya programu kuu hii ni bilioni 2 milioni 448.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Kifungu PL 0202.
Asante. Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mandoba, Mheshimiwa Suleiman Makame Ali na tutamalizia Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kunipa fursa hii. Nilipokuwa nikichangia nilimwambia Mheshimiwa
Mheshimiwa, isogelee maiki kidogo, sauti yako kidogo nzuri zaidi, inatakikana isikike.
Nilipokuwa nikichangia nilimwambia Mheshimiwa Waziri kuna swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo inabidi uvuvi wa mwani ukavuliwe kwenye maji ya kina kirefu. Sasa una mpango gani kuwasaidia wanawake ili kuweza kufika na wao wakavue uvuvi huu?
Asante Mheshimiwa Fatma. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mandoba kwa kuwatetea wananchi. Suala la wanawake, Mheshimiwa, nadhani muhakikishie kwamba mimi nalipa kipaumbele sana. Na katika miradi ambayo tunazungumza na wahisani ni kuwaendeleza wanawake. Kwa hivyo na kuomba nipe muda, tunakutafutia miradi ya kuwaendeleza wanawake.
Mheshimiwa Fatma Ramadhan Mandoba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi namuamini sana Mheshimiwa Waziri, najua naelewa sana kuwa mama ametajwa mara tatu katika Qurani. Kwa hiyo tuendelee Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Fatma Ramadhan. Naomba nimuite sasa Mheshimiwa Suleiman Makame Ali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na hapa ilikuwa na hoja yangu nilipokuwa nikichangia na Mheshimiwa Waziri hakuisema kabisa. Nadhani labda alisahau. Sasa nataka nimkumbushe tu.
Kwa faida ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tushapigwa changa la macho sana sana tu. Mheshimiwa Waziri, niliwaambia kwamba hebu atuambie kuna tofauti gani ya vile vijiboti wanavyovinunua vile visehewa vile viboti visehewa vile na meli za uvuvi. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti hapa ameomba kwamba tumpe pesa za kwenda kununua meli za uvuvi. Wanakwenda kununua meli waje watuja na vihori hapa. Wanatuambia humu kwenye baraza tunakwenda kununua meli. Ninavyoijua mie meli ni kuanzia mita tuseme mfano au futi 70, 80 na kuendelea mbele, kubwa yenye uwezo wa kuchukua wavuvi wengi na mitego yao wakakaa baharini mwezi mmoja mpaka miezi miwili. Leo enda wakichukua viboti hapa wakituletea, halafu anatuambia nanunua meli. Hebu nikitaka tujue meli na boti utofauti wake ni upi? Na vile mnavyonunua nyewe ni kwa sababu ile ni viboti, sio meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikinunuliwa meli mbili tu hapa za uvuvi, meli mbili za uvuvi, vijana wengi watapata ajira hapa. Lakini kwa vile viboti wanavyovinunua hawa, watavinunua vile, watavimaliza huko kwa vinakotengenezwa hapa, uvuvi hautakuwa hauimariki kwa viboti vile wanavyovinunua. Atuambie hiyo meli ina urefu wa kiasi gani?
Asante Mheshimiwa Waziri. Tofauti ya meli na boti.
Mheshimiwa, suala zuri, lakini nataka nimhakikishie kwamba kwenye suala la uvuvi zinakwenda kulingana na ukubwa, urefu, kwa sababu meli za uvuvi ambazo zilikuwa zinafikia mita 18 zina masharti yake ya namna ya kuvua, zinazokwenda mpaka mita 25 zina masharti yake ya kuvua, na beyond 20 zina masharti yake ya kuvua. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa kampuni yetu ya Zafico wameopt ile ya mwanzo. Kwa hivyo hiyo anayoizungumza sio kwa hatuijui, tunaijua na tutaitekeleza awamu baada ya awamu.
Mheshimiwa Suleiman Makame Ali.
Yeye kwenye utaalamu zaidi, kwa sababu kwenda kwenye mambo ya utaalamu zaidi. Mimi nikitaka ajue, kwa sababu unapozungumza hii Zanzibar yetu kwa walio wavuvi, ukizungumza meli wanafahamu meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, zile wanazonunua wao ni boti, maana huwezi kusema boti ambao ukaita meli, huwezi kusema faiba ukaita meli. Juzi hapa Mheshimiwa Waziri wa Vijana akanunua faiba, akatuambia kanunua boti. Tutofautishe boti na meli na faiba, ni vitu tofauti. Sasa wananchi huko waelewe kwamba vinavyonunuliwa ni viboti, sio meli. Na hizi gharama za pesa zinakuwa nyingi, wasiwasi wangu, kwa sababu mwisho wa siku tunaona vile viboti vinakuja tukitajua pesa kibao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee, lakini tunataka kujua tu kwamba waseme kwamba meli iwe meli na boti iwe boti, maziwa maziwa, maji yawe maji, pilipili pilipili, kokwa za papai kokwa za papai. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala hili au fungu hili nilikuwa na hoja tano. Sasa sijui unanishauri vipi Mheshimiwa Mwenyekiti katika hili.
Mambo mangapi Mheshimiwa?
Hoja tano.
Tano. Actually natakiwa nikupe moja tu. Hizo nyingine chagua moja nzuri zaidi katika hizo, naweza kukupendelea na ya pili.
Basi asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa upendeleo. Ya mwanzo kabisa ni hoja kuhusu soko letu la Malindi pale. Ameeleza kwamba soko hili mpaka sasa hivi limeshindwa kuendelea kutokana na COVID-19. Lakini humu katika kitabu chake ukurasa 80 amesema hili soko litaanza kuendelea na ujenzi wake kupitia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Juni. Lakini mimi mwisho jana nimeenda, huu ujenzi haujaanza. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Waziri, unapita kule kuangalia au una hizi data unapewa tu? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni hoja yangu ya mwanzo.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mohamed ambaye ni alikuwa bosi wangu, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa kwamba mimi sifanyi kazi juu ya kiti. Na kwenda kwenye field, ukinipa ripoti na kwenda kwenye field kuhakikisha ulichonieleza. Nataka nikuhakikishie nimefanya mkutano mimi mwenyewe na contractor. Nafikiri haifiki siku kama siku 5-6 zilizopita. Ujenzi utaanza yani wakati wote kuanzia sasa hivi. Fedha tayari na soko la Malindi litamalizika ndani ya mwaka 2022.
Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru kwamba anafuatilia, lakini basi ningemuomba asiandike kwamba litaanza mwezi wa Juni mwanzo huu, basi angeandika wakati wote pale mazingira yatapokuwa tayari, kwa sababu hizi vitabu tunaenda navyo katika Hansard ambavyo baadaye vinakuja kumhukumu Mheshimiwa Waziri. Nitamwomba Mheshimiwa Waziri aseme tu baada ya kuandika mwanzo wa Juni, sasa aseme kwamba wakati wote kuanzia hivi sasa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Endelea na hoja yako ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ya pili ile ya mwani kishanijibia, lakini nataka kuuliza katika program zake humo ameeleza kutanunuliwa boti za doria 5.
Nataka kumuuliza Mheshimiwa Waziri, mbona hizi fedha hazimo humu? Atazinunulia kwa fedha za wapi? Mfuko wa hazina wa serikali au kutokea njia gani? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, tumeweka budget ya boti za doria. Sasa ikiwa haitoshi, Mheshimiwa, tuna njia nyingi za kupata hela. Nimesema Wizara ya Uchumi wa Bluu inafanya kazi na washirika wa maendeleo. Pale ambapo kuwa bajeti yetu haitoshi, tunazungumza na washirika wa maendeleo. Hata hivyo, nataka nimhakikishie hizo pesa tulizoweka tutapata zile boti ambazo kwa tunazihitaji.
Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema DG wangu kwamba kuna tofauti ya kununua na msaada na washirika wa maendeleo. Basi alikuwa tuambie tu kwamba tutatafuta boti 5 za doria katika kipindi hichi, sio kununua.
Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaruhusu hoja nyingine muhimu sana kwa maslahi ya taifa.
Hapana Mheshimiwa, katika tano nimekuruhusu mbili na umefanya jambo zuri, maana moja umedeal na swala la jimboni kwako kabisa, alafu moja la kitaifa. Umebalance vizuri. Hongera sana. Naomba tuendelee.
Kifungu PL 0202 programu kuu ya maendeleo ya uvuvi, jumla ya programu kuu hii ni bilioni 54 milioni 321 laki 9 na elfu 6.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Kifungu PL 0203.
Mheshimiwa Suleiman Makame Ali na Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Mwenyekiti, hapa nataka ufafanuzi wa kina. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakumbuka ile siku ile nilipotoa taarifa, nikamwambia mwenyekiti taarifa, lakini hukunipa. Kwa hiyo nataka ufafanuzi leo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapitisha Wizara ya Kilimo ukurasa wa 23, wajumbe fungueni ile buku mtaliona. Ukurasa wa 23 kwenye mipango, sera na utafiti wamesema hivi Wizara ya Kilimo: mipango, sera na utafiti wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi. Wizara ya Kilimo juzi tumewapitishia fungu lao ile mipango, sera na utafiti. Lakini sasa na uchumi wa buluu ambao ndio wenye uvuvi nao wameleta hapa mipango, sera na utafiti, mipango, sera na utafiti kuhusu masuala hayo ya uvuvi. Nikitaka kujua hasa mwenyewe ni nani, kwa sababu huku tushapitisha fedha za uvuvi Wizara ya Kilimo kwenye mipango, sera na utafiti, na huku kwenye uvuvi wizara inahusiana na uvuvi, mipango, sera na utafiti, uvuvi umejirejea. Kwa hiyo tunataka tujue tukamate wapi, maana mwisho wa siku kama ni uvuvi mheshimiwa, hujapewa uvuvi wako urudishe kule kule kilimo, tukapambane na waziri wa kilimo. Au kama unao wewe hapa tupate jibu sahihi, kwa sababu hili buku ndivyo lilivyosema, mipango, sera na utafiti. Kilimo huku ameweka uvuvi, lakini na yeye kaeka hivyo uvuvi. Kwa hiyo nataka kujua mwenyewe ni nani mwenye uvuvi, ni kilimo au ni yeye uchumi wa buluu?
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, serikali ya awamu ya 8 imetangaza rasmi kwamba serikali ya awamu ya 8 imetangaza vizuri sana kwamba masuala ya uvuvi yako pamoja na uchumi wa bluu. Sasa ikiwa imetokea bahati mbaya, mimi naita ni bahati mbaya kwa Wizara ya Kilimo, pengine unajua hii uvuvi ilikuwa imetoka kule. Kwa hivyo hiyo iliyotokea ni bahati mbaya, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali ya awamu ya 8 chata ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi iko pamoja. Kwa hivyo hiyo ni uhakika. Ikiwa kuna nani kilimo imeweka huko ni bahati mbaya.
Asante Mheshimiwa Suleiman Makame Ali nadhani ana hoja ya msingi ambayo ningependa hata mwenyekiti wa kamati ya bajeti anote hii ili mtakapokaa na serikali muweze kuweka swala kuliweka sawa swala hili. Ni kweli alizungumza hata na mimi nilimsikia. Mheshimiwa, bado una uwanja wa kuendelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, temu nyingine tukaenda kwenye bajeti inapitiwa na kamati. Kamati ni binadamu, kuna watu 8 tu wanakaa wanapitia wanasahau, lakini inakuja barazani kwenye watu 70 na 90. Tusikiseme kama bahati ni mbaya. Ikiwa bahati ni mbaya itabidi tuwezeke makuti sasa. Tunapokwenda kwenye masuala haya ya kibajeti haya lazima tuwe makini, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wala sina nia ya kuzuia, nataka nirekebishe tu ili jambo lilinyanyuka siku ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa bahati nzuri hukunipa ruhusa, nilikuwa ningetaka nitoe ufafanuzi katika ile wizara kutaka kujua. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu kwamba kamati ya bajeti ikae iweze kuliweka sawa hili, kwa sababu kule imejirejea na huku imejirejea, kibajeti haiko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee, lakini hii bahati mbaya hii mwisho wa siku itakuja zeka makuti hapa. Asante.
Asante Mheshimiwa mwenyekiti wa bajeti amenote na watalifanyia kazi pamoja na serikali. Naomba sasa nimuite Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mimi nilikuwa na hoja tatu, moja lakini kanisaidia Mheshimiwa Suleiman, nitabakiwa na hoja mbili katika masuala haya. Mheshimiwa, inasikitisha sana katika kitabu hichi hatuoni kwamba kuna watendea kazi wa mambo ya utafiti. Ndio kwanza anakuja kuombwa mwakani. Lakini sasa nataka kujua, nilitolea mfano meli zetu zile za ZAFICO, mfano mmoja imeweza kuzalisha tani 10 kwa mwaka, lakini baadaye kipindi hichi wanatuambia kwa meli ile moja inakuja kuzalisha tani 120. Mimi nilikuwa namuuliza hizi tafiti zinavyofanywa zinakuwa zinafanywa kitaaluma na mnao wafanyakazi wa utafiti, kwa sababu katika kitabu chake kubwa mheshimiwa hapa katuambia kwamba hawana hata mfanyakazi mmoja wa utafiti isipokuwa anataka kuomba 21 22 wafanyakazi 17. Hii ni hoja yangu ya mwanzo. Sijui niendelee na hoja pili. Okay, sawa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, swala la utafiti lina idara yake. Kwa hivyo wizara yangu ina idara ya utafiti peke yake, separate na ZAFICO. Kwa hivyo ZAFICO ikiwa wanafanya utafiti wako, lakini sisi tuna idara ya utafiti kabisa ambayo ina cover almost the whole ministry. Hilo moja. Lakini la pili, suala la meli kwamba itazalisha tani 120, Mheshimiwa, hilo si suala la utafiti, hilo ni projection. Unapofanya budget una project kwamba unataka kufikia lengo gani. Kwa hivyo hiyo tuna project kwamba tutafikia hilo, tumeweka mikakati ya namna gani tutafikia huko. Kwa hivyo hiyo ni budget yetu ambayo tunategemea. Kwa hivyo sisi tunayo mikakati ya kufikia huko, pamoja na kwamba tutahakikisha hiyo meli ya pili inafika. Tutafikia Mheshimiwa, tupe nafasi utakuja kutuhoji 2020.
Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa, katika swala hili nimemuuliza hawa wafanyakazi wako wapi na wangapi, kwa sababu hapa katika kitabu cha fungu la L02 L02 moja ambazo zinaonekana shabaha za wizara pamoja na watendea kazi kuna 20 21 0, lakini 21 22 mahitaji yako unasema mkurugenzi mmoja, afisa rasilimali watu, na ukienda chini hapa hukuti hata mmoja mfanyakazi ambaye anaonyesha kwamba alikuwa yuko katika sehemu ya utafiti. Liangalie vizuri hili fungu, Mheshimiwa Waziri. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, nafikiri wafanyakazi kwenye kitabu hili kubwa wameelezwa huku nyuma. Nyuma huku. Huku wako.
Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Kwanza.
Mheshimiwa, nashukuru. Mwenyekiti, nashukuru. Wafanyakazi wapo. Kwa ufupi, hata tukiangalia katika hichi kitabu, isipokuwa kwenye hii idara ya maendeleo nadhani ya uchumi wa bluu wanahitajika wakurugenzi na watu wengine pamoja na maafisa utafiti. Lakini hili halimaanishi kwamba utafiti hauwezi kufanyika bila ya kuwa hatuja recruit watendaji hao. Kawaida tunakuwa tuna idara hizi za sera, mipango na utafiti, na ndani yake maafisa mipango pia wamekuwa equipped na skills za utafiti. Kwa hivyo hili jambo litakuwa linaendelea wakati serikali inaendelea kutafuta kibali kwa ajili ya kupata maafisa utafiti wawili ambao wanahitajika na ni muhimu kwa wizara hii ambayo ndio kitovu cha sera za uchumi kadiri ya tunavyoendelea. Kwa hivyo Mheshimiwa Mohamed Ahmada, hizi kazi zitaendelea kufanyika kwa sababu wafanyakazi wengi wapo na tunaweza tuka leverage kwa sababu hata taasisi nyingine hao watafiti wanakuwepo. Kwa hiyo hili jambo linaweza likaendelea bila ya kuwa hata kama watakuwa hawa hawajakuwa recruit, lakini tafiti zinaendelea kwa sababu watendaji wengine wapo na wengi wanakuwa na skills za utafiti.
Asante Mheshimiwa Mohamed Ahmada Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa ufafanuzi wake, lakini hata kitabu chake Mheshimiwa anasisitiza kwamba Tume ya Utumishi, Kamisheni ya Utumishi hawajalifanyia kazi hilo zoezi katika changamoto zake kubwa katika hili kitabu kubwa, akilisoma vizuri. Lakini mimi naomba Mheshimiwa tuendelee, niendelee na hoja yangu ya mwisho kabisa.
Asante. Nyanyuka kwa ajili ya hoja yako ya mwisho Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Kama alivyosema, ametuelezea mambo mengi hapa, lakini kama alivyosema katika kitabu chake amesema huku atafanya tafiti tofauti za kuhusiana na mambo haya ya uchumi wa bluu, lakini katika kitabu hichi cha Shabaha anaelezea kwamba katika miongoni mwa kazi zake Unguja na Pemba ni kufanya sera pamoja na tafiti nyingine, ambapo wameelezea katika tafiti hizo watafanya tafiti 80. Sasa mimi nataka kujua tafiti hizi 80 watazifanya kwa kupitia vigezo gani na kwa wafanyakazi gani ambao mpaka sasa hivi muundo haujaweza kufanikiwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa, suala la utafiti au tafiti ngapi zinafanyika kwa wizara nzima ni suala ambalo kwa linagusa maeneo mengi. Sasa kuna utafiti unaofanya na idara ya utafiti na kuna tafiti zinaofanya na idara ya mipango na kuna utafiti zinafanya na sekta zenyewe. Sisi tuna maeneo mengi Mheshimiwa. Kwa hivyo tuna ZPRI, ZPDC, idara ya mipango, Institute of hiyo utafiti wenyewe. Kwa hivyo ni pana sana. Na uelewe Mheshimiwa, tumeingia katika uchumi wa bluu. Tunaanza kazi. Hizi suala la utafiti ni muhimu sana. Huwezi kufanya bila kujua unataka kufanya nini. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa, naomba unipe muda, nitakuja kabisa nikueleze nimefanya tafiti ngapi, lakini nahitaji tafiti hizo ili tuhakikishe tunakwenda uchumi wa bluu kwa uhakika.
Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema, mimi baharia ambaye sikufikia mambo hayo mengi sana, lakini DG wangu amefanya kazi muda mrefu sana, nina imani kubwa sana tutamsubiri ikifika bajeti inayokuja, na mimi nimtakie kila la heri katika kuona kwamba wizara yake hii inatekeleza lile lengo kuu ambalo Mheshimiwa Rais ameliweka katika uchumi wa bluu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mwenyekiti, naomba tuendelee.
Tunaendelea waheshimiwa wajumbe.
Kifungu PL 0203 programu kuu ya uendeshaji na uratibu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, jumla ya programu kuu hii ni bilioni 1 milioni 773 na 85 elfu.
Kifungu hicho kinakubaliwa.
Ukurasa L0213 jumla kuu ya matumizi ya fungu L02 ni bilioni 58 milioni 542 laki 991 elfu.
Fungu hilo linakubaliwa.
Baraza linarudia.
Baraza linarudi waheshimiwa.
Ni kamati ya matumizi ambayo imeipitisha vifungu vya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi, na sasa baraza linarejea na kuwahoji wajumbe baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa hoja katika hotuba yake ya makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Uchumi wa Bluu. Na tumsikilize Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ilivyokuwa kamati ya matumizi imejadili na kupitisha makadirio ya fedha za wizara yangu bila mabadiliko au pamoja na mabadiliko. Sasa naomba kutoa hoja kwamba baraza lako likubali makadirio hayo. Naomba kutoa hoja.
Asante waheshimiwa, hoja imetolewa. Wale wote wanaounga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda. Waheshimiwa wajumbe, niungane nanyi kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo ameokoa muda mwingi sana katika kuhitimisha hii hoja yake na tumeweza kuipitisha. Kama kawaida tulitengua kanuni kwa kuwa kwamba tutakuwa tunakuja siku za Jumamosi. Kwa hiyo hapa nitaakhirisha mpaka kesho, lakini kwa sababu muda bado tunao, lakini shughuli kwenye order paper zimekwisha, kwa naomba kwa heshima na taadhima niseme kwamba naakhirisha shughuli za baraza mpaka kesho siku ya Jumamosi saa 3 barabara za asubuhi.
Na mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, baada ya hoja ya Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu Mheshimiwa Abdullah Hussein Kombo na kupitishwa kwa bajeti ya Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kwa mwaka 2021/22 na baraza limeahirishwa, shughuli nzima za baraza zimeahirishwa hadi kesho panapo majaliwa saa 3 kamili za asubuhi. Tunakushukuru wewe mtazamaji ambaye unaungana nasi moja kwa moja katika matangazo haya ya kukuletea mfululizo wa Baraza la Uwakilishi. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Mwanaheri Maulid, mimi ni Amina Mkome. Tunaongozwa na Fatma Hassan pamoja na Sada Janabi Amur na wengine wote ambao wanafanikisha matangazo haya. Asante sana, naendelea kuiangalia ZBC kwa vipindi vinavyoendelea kwa wakati huu. Basi tunarudi studio zetu za Mnazi Mmoja ili kuendelea.